Kuna dalili kwamba iko hadithi inasema kwamba ala anna ahabba thiyab, nguo pendwa ya Mtume Muhammad alikuwa anapenda sana alqamis. Na hili neno napenda kwanza tulisimame yeko. Hii qamis tulivyosomeshwa darasani, qamisun ni shati, thaubun ni kanzu. Kuna wakati tukisema Mtume alikuwa anavaa shati, kuna mtu kidogo kwenye akili yake anaona kwamba shati, nadhani hizo lugha ziko eh? Ndiyo, alikuwa anavaa shati. Zama za Mtume hizi kanzu tunazovaa kanzu zilikuwa hakuna, lakini shati aliyokuwa anavaa Mtume hii tunaita kamisi, sio shati hizi mnavaa nyie. Nani amevaa shati hapa? Simama tumuone. Baba simama hapa. Sio shati kama hiyo amevaa kijana wangu hapo, hapana. Na hiyo ni shati nadhani eh? Lakini shati alikuwa anavaa Mtume ni zile shati kwa leo hizi zinavaa wa Pakistani, wa Afghanistan, mnaita aje nyinyi? Panjabi ikiwa iko na suruali yake, sio mnaita hivyo eh? Ile shati ya juu unaona penye naishia wapi? Kwenye magoti au wakati mwingine imeteremka chini kwenye mapaja, nadhani mnaiona. Ndio alikuwa anavaa vile Mtume, na ndio alikuwa anavaa wengine shati za vile, alafu chini iba anavaa bukta, na wakati fulani chini anavaa ile shati na anavaa nini, izara, anavaa kikoi. Ndio ilikuwa mavazi ya zamani, sio hizi tunazovaa sisi. Nimeeleweka eh? Sio hizi tunazovaa sisi. Kwa hiyo Mtume Muhammad salama alikuwa anapenda sana kuvaa ile shati. Kwa nini? Kwa sababu kama hawakuvaa shati za mazao, vazi walikuwa wanavaa juu, walikuwa wanavaa rida. Yaani wanavaa vazi mbili, al-izar warida, kikoi yani cha chini na kingine cha kufunika juu, kama wanavyovaa wale wanaoenda hija. Nadhani mnawaona eh? Juu wanakuwa na kishuka fulani wanajifunika, japokuwa kwa leo ni kama kitaulo fulani vile, anafunika mabega na nini juu, na kingine anavaa chini. Sasa Mtume yeye ahabu ile aliyokuwa anapenda sana kuvaa juu, hakuwa anapenda kuvaa kile kishuka. Yeye alikuwa anapenda kuvaa nini? Kamis, kuvaa manake shati. Na kibusara na kiakili inakuwa kidogo ndio imefanyaje, ndio imetulia kuliko ukana ule lushuka saa zote ukirukuu, maana umefunguka ulufugumizi. Nadhani mnaona unavyokuwa na karaa. Kwa wale walishafanya umra wanaelewa karaa ya lule lushuka shuka lule ambalo mtu analovaa. Naam.
وذلك أن القميص أستر
Hadha huwa sababu. Mtu anaweza kujua kwa nini Mtume alikuwa anapenda kuvaa shati. Sheikh anasema wadhālika anna alqamisa astar min alizar warida, kwa sababu shati linamsitiri vizuri kuliko kile kishuka na kile kikoi cha chini. Ndio maana alikuwa anapenda hivyo. Naam. Wakanu,
وكانوا في عهد الرسول صلى الله عليه
naam, zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
وسلم يلبسون الإزار والرداء.
ahyanan. Naam, kama tulivyosema zama za Mtume walikuwa wanavaa hivyo al-izar, kikoi cha chini, warida, na kile kishuka cha juu, ahyanan, nyakati fulani, sio kila saa. Hapo linabakia swali moja, wakaenda kupigana jihadi inakuwaje? Umevaa kikoi chini, utarusha teke. Umevaa kishuka juu, utatembeza panga. Maana zama zile sio bunduki, ni panga, ni mkuki. Utashika ile ngao ya kuzuia mishale. Allah waridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad, wallahi walitetea dini. Ahyana yalbisuna alqamis, na wakati mwingine wanavaa mashati hata maswahaba. Wakana
وكان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يحب القميص
naam, liannahu astur, Mtume alikuwa anapenda sana shati kwa sababu ndio linamstiri vizuri. Aha.
ولأنه قطعة واحدة
Sababu ya pili iliyomfanya Mtume apende sana shati, liannahu qit'atan wahida, kwa sababu shati ni nguo hii moja, anadumbukia tu papu, na kisi tumesema ni ndefu mpaka kwenye magoti, anakuwa amestirika, tofauti kile kishuka. Aha.
ويلبسها الإنسان مرة،
Maratan wahida, haina usumbufu, ni kudumbukiza tu bismillah, basi anakwenda zake, kwisha. Naam.
وهي أسهل،
Fahiya ashal an yulbasa al-izar awalan thumma rida, hiyo inakuwa ni nyepesi kuliko mtu uanze lukikoi na ukishakivaa ukikaze kwanza labda na kamba, alafu utizame kama kimekaza vizuri, uchukuane tena na kile cha juu, inachukua kidogo muda, lakini shati tu inakuwa ni chepesi. Naam.
لكن ما
Aha, Sheikh anatupa faida. Anasema lakini maadhalik, pamoja na yote tumezungumzia, shati mtume, kikoi na kinguo cha juu, kwa wale vijana watasema si ndio sunna? Nadhani vijana wako hivyo eh? Wale masalafia wale jadida wale wapya kama tu, si ndio sunna hiyo Sheikh, inabidi turudi kwenye sunna. Kwa hiyo Sheikh anatuambia lakini maadhalik, pamoja na hivyo, lau kunta fi baladin, ukijikuta wewe unakoishi ni kwenye nchi
يعتدون اللباس بالكساء
Naam. Naam.
ولبست مثلهم فلا حرج.
Naam, ukiwa katika nchi ambayo wao hawavai hivyo masuala ya kikoi na kinguo cha juu, lakini wanavaa suruali mfano na shati, suruali mfano na nini na mpira, wakati mwingine kanzu, au ukiwa kwaona wajomba kule wanavaa koti eh? Ukiwa kwaona wengine kule wanavaa vipepeo, tunaita sisi ndo Panjabi. Ukiwa kule Masenegali, Maburkina Faso, anavaa labda pengine ni bazin au ni malenda wanaita wakina mama. Shekhe anasema hivi, na wewe ukivaa kama wao fala haraj, hakuna matatizo. Maana usifiki kwenye nchi ambayo watu wanavaa hivyo, wewe unataka kujitofautisha kwamba mimi nafuata sunna bana, lazima na mimi ni uvaa kama wanavyovaa wao. Almuhim,
المهم ألا تخالف لباس أهل بلد.
bas la muhimu anasema shekhe, usitofautiani na nguo ya watu wa nyumbani kwenu. Hasbuka ya waladi. Hapa kuna swali kidogo. Sisi kwa watu wa Burundi, nguo yetu ni ya wapi? Watu wa Burundi. Maana shekhe anasema tusitofautiani na vazi la nyumbani. Kwa watu wa Burundi, nguo yetu ni ya wapi? Kabla mjajibu, mtafakari, mtanipa majibu. Hizi kanzu tunazovaa, sijui nichague watu wawili watatu. Hizi kanzu tunazovaa hizi ziko tofauti. Nitaomba kwa heshima yenu, kaka simama. Kwa heshima yako njoo. Njoo na we. Njoo. Vizuri sana. Kaka na wewe kwenye kiti njoo. Naam. Sogea hapa. Mbona una sogeni hapa. Ah, njoo huku, njoo huku. Njoo huku ndo atakuona vizuri. Hapo sawa. Na yeye bwana mkubwa aje hata hapa, sio tatizo. Nataka muone tofauti. Hizi kanzu mnaziona zote ni kanzu, si ndio hivyo eh? Na hapa kwa sababu kuna nyingine sijaiona. Hakuna mwemvaa ile iko na kofia huku nyuma. Yuko wapi? Njoo na wewe. Wewe vipi? Na hata na Bilali hapa. Hizi kanzu mnaziona Waislamu. Hii amevaa kaka hii. Kwa sisi ambao tumetembea tembea, mtazame vizuri. Hii huu mshono huyo hii kanzu. Huu ni mshono wa Emirati. Dubai mnaita mwe. Mmefuata vizuri. Na Mwemarati hauwezi ukamvisha kanzu ya Kisaudi akavaa. Hapa tunakosa kanzu moja ya Kisudani. Hakuna mwenye nayo huko. Kumbe unaijua. Mwemirati hautamvika nyingine ya kukubalia. Hii ni modeli ya Emirati. Hii amevaa kijana na ndo amevaa papai. Hii ni libasul magharibi, magharibi al-arabi, Maroke mnaita nyie. Wa Maroke wanaita hivi. Na hata ukienda dukani kununua unasema hivyo, nataka kanzu ya Kimoroko. Ndio hizo ziko na kalansua, ziko na kofia. Mmenifuata vizuri. Hii amevaa kaka hapa, hii shika ukakamba. Hii Dubai wanavaa, lakini sana wenye hizi kanzu ni wa Omani. Omani kule ndio wako na huko. Mmenifuata vizuri. Ile amevaa kaka ile ambayo haina shingo. Hii ya kwangu najua ina shingo. Si mnaiona? Ile ambayo haina shingo na kamstari tu hivi, na hizi ni za Wasaudi. Sasa wametutofautisha mpaka kwenye mavazi. Alhamdulillah, sisi watu weusi huwa hatuchagui. Kama mnavyoona ndugu zangu hapa, tunapiga ya Morocco, tunapiga ya yani kote kote, tusi tuko tu. Hapa amekosekana kuvaa baa zetu, lakini sisi tunaingia kote. Lakini ndugu zetu kwenye nguo zao hakubali. Hakubali. Msudani kama hajavaa ya kwake ile ambayo ni kapaku na mifuko mbele na nyuma, haitiki.
Nimeeleweka jamani? Sasa haya yanatugawa, ile Mungu aliyotuomba wa'tasimu bihablillahi jamian wala yani Mungu anasema tushikamane kunako dini yake, tusitofautiane. Sasa hawa wazungu wamefika kutugawa mpaka kunako mavazi, mpaka kunako mavazi. Maana hizo nchi ndio naweza kusema zinasimamia Uislamu katika hii dunia. Madhara yake ndio tulivyo kama tulivyo. Wenye wakisoma Saudia wanajiona kama wao ni, hamjayaona wewe. Wao ni bora kuliko wengine. Leo Dubai naona tulikuwa tumechelewa. Dubai leo alhamdulillah na yenyewe inatoa minha dirasia, bursa inatoa. Na wako vijana wetu visako Dubai wanasoma. Maana na tulikuwa tumechelewa. Omani na yenyewe leo bana watu vipi huko? Sudani huko wako miaka mingi sana, nadhani mnaelewa, tuna mashehe wengi walisoma Sudani. Kwa hiyo wanapokuja huku, ila man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Mungu amewarehemu, lakini wanapokuja wamemaliza mashehe zetu tukiwemo sote, kuna wale wanaathirika na zile tabia. Mtu akifika kuna kuonyesha kwamba sisi tuliosoma Saudia ndo, na hawa wa Saudia kuna wakati wanapigana bibega, unasikia sisi wa Madina. Hawa kina Sheikh Yasini walisoma Riyadh huko, kule hakuna kaburi ya Mtume kule wala hakuna Haramain. Yani lugha za hivyo. Na kuna sihini ndugu zangu, hizi tabia zisiwaingie nyinyi kama Waislamu. Hizi tabia zisiwaingie hata kama mtawapenda mashehe zenu. Fateni haki popote itakapo kuwa. Allah tulindie imani zetu.